Baada ya kupitisha hii maneno yetu yote itarudi kwa wananchi. Nyinyi ndio mtalipa hiyo watu yote. So msione sisi tuko na ubaya, hatuna ubaya. We are trying to protect you. Na siku moja, siku moja mtajua MCAs kutoka Baringo walikuwa wanasema ukweli. Mtatukumbuka siku moja. Kwa vile ile shida itakuwa huko mbele kwa sababu ya hiyo expanded executive. Pia hata sisi walipeana MPs. Kwa nini hawakukumbuka Baringo? Na tuko na 11,000 square kilometers. Baringo ni kubwa sana. Unakutanisha Elgeyo Marakwet, Nandi, Uasin Gishu, Trans Nzoia, ndio ikuwe Baringo moja. So hata sisi kama wangekuwa wanapeana hizo vitu kupitia kaunti zile ziko kubwa, si wangeangalia sisi watupie moja? Ya mwisho, ya mwisho. Oin, koro ng'alek chekokakimwa. Kingebir no, kokekis werik alak konerekyo ochei. Kole county ni maskini netom keroti, kicham komi ano kila siku bichoe? Komi ano? Makai achek kokibir no, siero konan kole kakimito kanik cha kikiyutye ni maskini biik. So, mokobwa bichoe watakuja. Wale walituita maskini, sasa watakuja waangalie hii umaskini iko Baringo ni nani alisababisha. Pengine hata ni wao, kwa vile baba yao aliturule for 24 years. Wakuje warekebishe hiyo umaskini yenye sisi tuko nayo, ndio tuweze tukua kama watu wengine. Asante.
Tuliangusha sio kwa sababu tulishurutishwa, na hatujuti kwa kuangusha. Tuliangusha tukijua, na tuliangusha kwa sababu yenu. Nyinyi mlituambia hapana, tukaenda sema huko hapana, na tukamaliza namna hiyo. Na kama kuna mambo ingine, sisi hatujali, hata wakilete mara ingine tutaangusha tu bado, kwa sababu hailetei kitu chochote.
What I'm telling rest of Kenyans that don't need to be intimidated. I mean, it's your democratic right to vote no or yes. You've had cases where the MCAs of Baringo County are being, right now, the EACC are chasing them left, right and center, which is very unfortunate. I mean, it was their right. For other counties which they've not voted, they just need to go through the BBI report fully and analyze. If this report was a good report, why is the executive pushing? Why are they giving the MCAs 2 million grant? That is bribery in the first place. So if it was a good report, then it shouldn't have bribed the MCAs. So for me, BBI is not a priority for now. Or as a resident of Baringo County, I really support what the MCAs did. It was their democratic rights to vote no, and we really support fully in the ground.